Nataka kujua kitu kimoja. Kwa sababu kwa hali hii tukiendelea kukaa nyumbani tu inakuwa haipendezi. Ndio maana nang'ang'ania mimi kwamba tutoke sasa twende hospitali.
Sumaku,
Maana yangu umeielewa lakini.
mimi nimekuelewa mdogo wangu, naomba unielewe.
Haya, nakusikiliza. Sawa.
Mimi watoto wangu nimewalea na nimewasomesha, unajua jinsi nilivyohangaika mpaka walipofikia, lakini swala kubwa sasa hivi wanachochukulia wao kwamba wao wako bizi mambo ya usasa, alafu isitoshe wananichukulia mimi kama babu yao, sio baba.
Hayo yote nayajua hayo.
Lakini wanasahau kwamba baba ni baba na mimi
Pole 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 pole.
lakini wanasahau kwamba mimi ndio nilosababisha mpaka wao kufika hapo, mpaka wao kuwa na ubizi. Umeelewa bwana? Sasa wakitoka asubuhi kusalimiana kwenyewe matatizo. Mimi nashukuru Mungu, mdogo wangu, damu nzito kweli kuliko maji. Wewe mimi ndio ndugu yangu, wewe ndio ndugu yangu wa damu.
Ni kweli, ni kweli.
Hasa wewe chako wewe ndio changu mimi, changu mimi ndio chako wewe.
Basi basi pumzika, basi pumzika. Pumzika basi pumzika.
Mimi nilikuwa nafikiria hapa kama vipi hii nyumba pia ile hati uchukue ukae nayo.
Pumzika. Wewe una watoto.
Hii hati uchukue ukae nayo.
Haiwezekani bwana, haiwezekani. Mimi mkweli nimeongea naye. Nikamwambia kwamba baba, mimi ninakuja hapo, kuna shuka jambo ninashughulikia kwenye ugonjwa huo huo.
Jambo gani?
Sasa yeye kaenda wapi?
Baada ya kunichukua mimi kunipeleka angalau katika vipimo, nikapimwe, niangaliwe. Hivi pumzi hizi unavyoziona wewe, pumzi za kisawasawa hizi?
Yaani wewe unavyohema kama vile unacheza kombe la dunia.
Umeona kazi. Na mimi mambo haya nimeacha siku nyingi ya mpira. Toka nilivunjika mguu kipindi kile niko mdogo, wewe unakumbuka. Jamaa alinipiga kibuyu, mguu ukarudi nyuma huko.
Ah, sana sana sana.
Kwa
Na zamani kulikuwa na madaktari bwana. Sababu mguu nakumbuka tumeukata Jumaa goli huo.
ehe, huko vile vile hata ukimwambia mtu mimi mguu ulikatika hakubali.
Umeungwa umerudi. Ngumu ngumu ngumu.
Yule jamaa si alikuwa na nini yule jamaa? Kibuyu kimoja, mpira pasu, mguu kule. Haya, Taifa Stars vipi nao?
Sasa
Ngoja kwanza. Taifa Stars vipi?
Taifa Stars inaendelea vizuri.
Maana mimi uzalendo bado ninao.
Ah, sana. Bila uzalendo maisha hayaendi baba.
Kabisa kabisa.
Sasa
Wanaendelea vizuri?
huyu bwana mdogo mkweli mimi ameniambia nisubiri swala la hospitali mpaka yeye arudi. Yeye kaenda wapi sasa?
Sikiliza bwana, jana alikuja akanambia kwamba katika pita pita zake alipita huko, akanambia mimi sijui kama nitamaliza hata siku mbili.
Za kufanyaje?
Leo ndo ya kwanza ya kuishi.
Wewe kalenda nayo ya tarehe yako wewe.
Ehe, huko alikoenda huko alipoambiwa.
Oh.
Kaambiwa kwamba kuna mtu hapa hapa jirani hapa. Si maji ya kunde, si anakaribia kama weupe weupe hivi. Huyo ndio anayenisisitiza mimi shida yake mimi niondoke, ninamkera. Sasa hicho ninachomkera mimi mwenyewe nakishangaa, eti kila siku simuombi mtu hela ya kula, nalinga mimi.
Unamkera nini sasa?
Mimi siendi katika shida za watu, hakuna katika shida mimi nilikosekana. Kukitokea
Kwa maisha yako wewe kuwa unakula unajitegemea, maisha yako uombi msaada kwa mtu, watu wanachukia.
ndio wanavyokasirika.
Kwa roho zao mbaya.
Nashangaa. Mimi watoto wangu ndio wananisaidia, sina kazi nzuri sasa hivi wala mbaya. Hawa watoto wangu ndio wanaonisaidia.
Alafu wewe ukifa wao wanapata faida gani sasa?
Sijui.
Hawatorithi chochote kutoka kwako, hawana mali watakayopata kutoka kwako. Mwisho wa siku na wao wataelekea huko kulikokupeleka wewe.
Kaka, roho mbaya ugonjwa, roho mbaya ugonjwa. Wewe unafikiri wewe acha tu ndugu yangu.
Mwisho wa siku na wao kifo kitawahusu tu. Hakuna anayekuja hapa kulinda, usilie bwana. Hakuna kuja kulinda dunia. Wote tutakufa.
Kaka, nikiondoka wao watabaki kitu gani?
Ah, usifike huko. Oh.
Nisikie uchungu. Nisikie uchungu.
Huko siko sasa unakokwenda namna hiyo. Hatutaki kuishi hivyo bwana.
Kaka buriani, buriani,
Usifanye hivyo bwana.
Baba.
buriani kwako.
Usifanye hivyo bwana, sio vizuri.
Baba. Baba.
Nyamaza.
Chukua mkono buriani.
Ah, baba bwana vitu gani?
Buriani.
Mimi nahangaika muda wote kwa sababu yako wewe bwana.
Mimi naondoka unahangaika mimi.
Ngoja kwanza baba, ngoja utapona. Kwa hii tiba niloifuata na niloipata utapona babangu. Hebu kaza kaa tulia kwanza.
Tujiandae hospitali.
Tulia kwanza. Sikiza baba mdogo. Hospitali ya nini?
Tumpeleke huyu.
Ah, mimi nimeshatoka kwa mtaalamu bwana. Nyie mnataka mrudishe kama kipindi kile kilichopita. Baba anapona. Anapona, yani yule mtaalamu kaniapa kila kitu. Muona bwana baba mdogo?
Sasa mbona kikombe cha kahawa?
Cha kahawa? Hichi cha kahawa? Why? Hichi kwa ajili ya kuchanganyia dawa. Umeona baba mdogo? Baba atapona. Muone dawa hii. Yaani hii namkorogea hii, naisaga hii. Nakoroga kwenye akinywa huyu anakuwa na roho hizi.
Huyu.
Ehe, roho ya kwanza ikifa anabakia na tatu. Ya pili ikifa anabakia na mbili. Si umenielewa? Kwa hiyo ina maana hiyo ya mwisho sasa ataishi kipindi kirefu. Kwa hiyo naamini baba yangu atapona wala hakuna wasiwasi. Huyu mtaalamu bwana alioenda bwana wewe.
Na hizi uzi.
Hizi uzi kwa ajili ya kushikilia roho.
Ana meza.
Unamshonea.
Ashoni hii ana meza tu. Ana meza. Hii sasa ndio ya kuoga hii. Hii kwa mambo yote hayo maluelue unayaona kama unataka kufariki sio unatoa mwana buriani. Hii unachemsha na maji. Unaoga mwili mzima. Mara hizi tatu. Asubuhi, mchana na jioni. Safi. Baba umepona. Mengine sitaki kumwambia baba mdogo hapa, nitafanya mimi na wewe haya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mambo hospitali ya nini bwana wewe? Watu wapo bwana, duniani kuna watu baba mdogo bwana. Mimi mwenyewe sijaamini.
Bwana Matata.
Kuna mtu alikuwa anakuja haongei wala hapumui. Lakini baada ya dakika 10 kainuka anaondoka.
Kwa
Sembuse huyu mzee anainuka. Yule kaja na kafumba macho yote. Mapigo ya moyo hayaendi. Lakini kainuka kwa mtaalamu huyo.
Haya ndio maneno mwanao kila siku.
Wewe unataka kuchelewa kwenda hospitali bwana? Mambo gani ya kuanza kuhangaika bwana wewe? Baba yangu utapona. Wala usio na wasiwasi kabisa kwenye hili baba, mimi nimekuhangaikia. Nikisimamia kitu mimi lazima kinaenda sawa. Mimi ngoja nikakuchemshie kwanza.
ngoja kwanza sasa. Unaenda kumchemshia hizi dawa, ina maana zoezi la hospitali tunalifanyaje?
Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Habari zenu jamani.
Salama bwana.
Sasa
Shikamoo ba mdogo.
Marhaba, kwema.
Shikamoo kaka.
mama.
Shikamoo baba.
Mimi ngoja nikachemshe kwanza.
Ngoja kwanza basi kwanza.
Sasa ba mdogo, sikiliza basi.
Tulia basi kwanza. Ngoja tu, naam.
Muda wote mzee bado hajapeleka hospitali.
Ndio nataka nijipange sasa kwenda hospitali.
Sasa ndio mwana na miviungo tena ya pilau, unataka kupika pilau. Tuna sherehe gani wakati
Wewe sio viungo vya pilau hivi.
sio vya pilau?
Huu utaalamu bwana wewe. Wewe vipi viungo vya pilau hivi?
Hii si ndio ile ya pilau ile.
Nini?
Wanaikaga pilau inakopo inanukia.
Wewe bwana wewe, hebu ongea unakuleta bwana. Usiongee mambo yangu kama una njaa sema. Maana unawaza pilau tu muda wote bwana. Wewe kuna mgonjwa unazungumzia swala la pilau.
Hii ya pilau hii ya kahawa. Mjomba tu, baba mdogo tupeleke hospitali baba hii.
Bwana.
Hospitali kafanya nini?
Mzee anaumwa huyu.
Sawa anaumwa na hizi, si ndio tiba yenyewe hii? Wewe kama hospitali gani uko Kongo hakuna wagonjwa huko wapeleke.
Mimi nimekaa hapa nimepanga siku nyingi ndio maana namuona kama mzee wangu. Ba mdogo.
Sasa bana ngoja kwanza. Hebu tufike mwisho mzuri.
Ngoja nikamchemshie mzee, muda unaenda baba.
Ngoja kwanza bana. Unajua mimi bana Matata. Wewe mimi ndugu yangu. Huyu mwanao, sawa bwana?
Sawa sawa.
Kimsingi huyu sio ndugu yako, ndugu yako mimi.
Ndio.
Sawa eh? Mimi lengo langu wewe uende hospitali. Huyu karudi na dawa zake hizi. Nini tunafanya? Maana wewe ndo mgonjwa.
Mimi mtakavyotaka popote sawa.
Haiwezekani ufanye vitu vyote.
Mimi mtu wenu.
Iweka bwana. Ngoja kwanza.
Nimchemshie, muda unakwenda baba mdogo.
Ba mdogo, mganga mwenyewe akiumwa anaenda hospitali, hawezi kukimbia kwenye miti shamba.
Na wewe nenda wewe bwana, kama hospitali yenyewe imefungwa. Unafanya au dokta, unaenda hospitali dokta hayupo.
Tunguli hazitibu ndugu yangu, unaenda kuibiwa bure, utapoteza.
We bwana, we bwana, we bado mdogo, ndio maana ulipokuja hapo ukaniamkia mimi kwanza. Ina maana umri umeenda kuliko wewe.
Alafu umri namba.
Sasa mimi najua mengi.
Hili bana mimi bado sielewi.
Wewe tulia.
Ile kwangu halijakaa sawa.
Lazima tukamchemshie baba mdogo kwanza, muda wenyewe ndio huu.
Ngoja kwanza tuvute subira, hili haiwezekani ifanyike hii kabla ya hospitali hii.
Unaharibu dozi ujue.
Mimi sijaelewa.
Kuta mara tatu sasa unapokaa unaposema hivyo, tusimfanyie
Ngoja kwanza. Karibu, ngoja kwanza ndugu yako naye kaja. Marhaba.
mama, jambo.
Baba, shikamoo.
Karibu.
Vipi hali? Unaendeleaje?
Wewe lete huku bwana wewe. Wewe unajua?
Vipi baba, maendeleo?
Baba mdogo ngoja nikamchemshie.
Hebu subiri kwanza bwana. Kwanza imekuwa vizuri. Ndugu yako amekuja. Na kitaaluma ndugu yako nesi. Mkubaliane juu ya hili maana baba yenu.
Kukubaliana nini?
Mimi ninataka babako aende hospitali. Huyu umemwona? Katoka kwa mganga hii dawa hii zote hizi. Hii hapa kaambiwa akichemshiwa akinywa mzee anapata roho 4. Umeelewa?
Yaani karne hii wewe bado unaendekeza viungo vya pilau hivi.
Na we nesi kitaaluma.
Mimi nimesema viungo vya pilau hivi.
Huyu taaluma yake nesi.
Haya makolokolo kakaangu, wewe unapotea. Utapoteza mgonjwa bure bila sababu yoyote.
Nisikilize dada bwana.
Sasa hivi watu wanaenda na wakati, unaenda hospitali nikwambie.
Wakati wa nini? Mwendelea bwana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu baba yetu sisi, mimi na wewe tu. Hao wote huyu baba mdogo, ndugu yake yule mpangaji tu.
Baba.
Mimi ninachokuambia sasa. Siku zote hujaja. Sasa wewe mbishi ujue wewe. Ndio nakwambia sasa siku zote mimi nahangaika napambana kwa ajili ya mzee apone.
Sasa wewe
Umeona bwana? Hata mzee akigosha huyu, shauri yako, jukumu lako.
huyu hawezi kufa.
Akifa mzee kwa
Kwa uwezo wa Mungu hawezi kufa. Huyu anaenda hospitali anatibiwa na anapata tiba vizuri tu. Mbona wewe ulivyokuja nilikupeleka hospitali na ukatibiwa ukapona?
wewe ulimuona asubuhi alivyokuwa anapumua.
Wewe ulivyokunywa madawa yako yale ulipona? Au unataka kumuondoa baba kijanja?
Kwa hiyo unataubishi.
Unaitamani hii nyumba, si ndio?
Nisikize, unataubishi?
Unaitamani hii nyumba?
Hizi nzobeba baba, hizi fantomu hizi ujue. Wewe unadharau bure tu, lakini madawa yote yako hapa. Sasa kwa kuwa wewe umesema, sikiliza baba. Umemsikia mwanao anavyosema? Mimi kwanza leo najivua.
Jivue tu.
Huu kama mkono wa buruani umeshanipa. Umeona bwana, wala sina wasiwasi wote. Na mzee akifa kwa ajili yako wewe, mimi simo.
Shika. We, tena tuheshimiane.
Umeona baba? Najitoa, sitaki lawama. Mzee, umeelewa baba? Sitaki lawama.
Sawa sawa.
Ukifa ujue sababu kasababisha huyu.
Afu bwana, hebu nipishe bwana.
Si umeelewa mzee wangu?
Baba unamsikia, baba mdogo
Mimi
Sasa
unamsikia huyu?
nimewasomesha wanangu mnisaidie.
mama wewe unasemaje mawazo yako sasa? Hebu ngoja tukati tunarudi kwenye mambo ya kitaaluma.
Mawazo ya nini huyu mtoto wa kike bwana kwanza wewe? Sio utaalamu uko hapa baba mdogo. Huu watu wamesomea hapa.
Haya. Sawa, subiri.
Kwanza huyu baba mdogo ana malaria kali sana. Na ninavyomwangalia ana upungufu wa damu. Kwa hiyo anatakiwa aende hospitali haraka iwezekanavyo.
We dada, hilo jini makata ndo namnyonya damu.
Hebu nenda huko.
Umeona ana majini haya mawili. Makata na subiani ndio anamsumbua huyu. Sasa fantomu yake ndio hii hapa. Huu unataka kusumbuka nini?
Umekuwa mwanga sasa hivi.
Mnazunguka ba mdogo. Vitu vingine vinajionyesha, mnataka kuhangaika
Ah, subiri bwana kwanza.
Bwana unampigia kelele mgonjwa kaka, mbona unakuwa
kitu gani? Mnataka kununua?
Na.
Sio msumbufu, mimi namtetea mzee wangu aendelee kuishi.
msumbufu? Ah.
Mnakuaje jamani? Vitu viko hapa ba mdogo. Hii unachezea hii ba mdogo.
Bwana unampigia kelele mgonjwa bwana.
Hebu subiri basi kwanza bwana, unanisumbua.
Mbona unakuwa hivi?
Hii dada, hii.
Unampigia kelele mgonjwa bwana wewe.
Haya fadhali, haya hata hii.
Ah, hebu sogea bwana.
Mavumba, we dada we jamani, mbona mnazunguka?
Baba sikiliza. Baba mdogo.
Ndio.
Nakuomba kutokana na hali ya baba ilivyokuwa, mimi nitaomba nimpige sindano moja kwa ajili ya kupunguza ili joto kali na kupunguza maumivu.
Sawa.
Alafu baada ya hapo naomba tumpeleke hospitali haraka iwezekanavyo. Si ndio eh? Tumpeleke hospitali tena.
Kujisumbua yani usumbufu tu.
Uzuri sasa bima ya afya anayo, nishamkatiaga bima ya afya. Kwa hiyo haina shida.
Usumbufu.
Na baada ya muda kidogo baba mdogo huyu atajisikia vizuri.
Basi wewe andaa sindano.
Sawa baba.
Yaani kama famasi inayotembea yani.
Andaa sindano.
Naomba mtamuingiza ndani baba mdogo ili achome sindano.
Malingo.
Ndio baba.
Njoo tumpeleke ndani huyo baba.
Ba mdogo naye wewe ngoja nikwambie kitu kimoja ba mdogo. Wewe babangu. Vitu vingine usikubali haraka haraka. Wewe unatembea na dawa kwanza. Kwanza kisheria hii sio sahihi. Huyu nesi haruhusiwi kutembea na madawa mpaka kwenye nyumba za watu. Marufuku. Hivi waziri wa afya anajua kama dawa zake unazo?
Sikiliza nikwambie, hii ni dharura mzee.
Ngoja wewe, kuna dawa zingine kama hii hapa mnaona.
Hilo unalosema ni sahihi.
Cool and cool place. Umeona? Hii inatakiwa ikae sehemu ya baridi. Haya, kwenye pochi lako kuna baridi.
Mimi nimekwambia kuna
Sasa wewe umeona umetoka jikoni hapo.
Eh?
vitu vya dharura.
Wewe sikiliza.
Hii ni dharura.
Ngoja kwanza tumchome sindano. Hao ulosema yako sahihi. Eh bana, ujiandae, twende.
Kwa sababu ngoja wasubiri kwanza.
Eh.
Ananichoma sindano nani?
Huyu ndo nesi, mwanao ndo nesi.
Eh? Huyu.
Eh.
Baba, sasa hivi tunajisikia vizuri. Ukichoma hii hapa itapunguza hii homa kali.
Sawa, unanichoma sehemu gani?
Eh?
Usio na wasiwasi baba.
Wewe twende ndani ukajiandae.
Sio usiwe na wasiwasi tu, basi mpe babako anchome. Wewe huwezi ukanichoma mimi sindano mama.
Mimi najulia wapi mambo ya sindano?
Unasema?
Mimi najulia wapi kumchoma mtu sindano? Huyu kasoma.
Basi mpe kakako, mpe kakako.
Huyu ndo bure kabisa huyu.
Baba, sio kila mtu anaweza kukuchoma sindano. Huyu hajui sehemu ya kuchoma sindano.
Mnahangaika tu.
Sasa we mama unavuka mipaka. Mimi babako ujue. Sawa ndio ninaumwa. Kama vipi nipeleke hospitali? Wewe huwezi ukanichoma sindano mimi mama, utanichoma mahala gani?
Twende bwana ukachome.
Wapi bwana?
Na wewe twende ndani.
Ah ah.
Mnampoteza huyo.
Twende.
Tena mzee.
Sima kwa ngoja niache sitaki. Ah ah.
Sasa wewe utaki unataka nini?
Mzee.
Wewe kama unataka kachome wewe, mimi sichomi. Mimi sichomi sindano.
Mzee ndio
Atanichomaje mwanangu bwana?
Baba, usiwe na wasiwasi.
dawa.
Sasa wewe ndio mtaalamu.
Wewe kwa nini unang'ang'ania?
Huyu hajasomea, yule hajasomea, mimi sijasomea.
Sitaki. Niache. Ah, niacheni na ugonjwa wangu. Kwani ugonjwa wenu?
Twende bwana.
Sitaki. Ugonjwa wenu sitaki.
Mama njoo.
Baba,
Ah, twende.
Sitaki, niacheni jamani.
subiri basi.
Jamani niacheni jamani sitaki.
Njoo ndani. Njoo mama.
Mama.
Njoo.
Mnampoteza huyo.
Njoo. Wewe njoo.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.